Umeenda Kenya, umefanya vizuri, ndo mwanzo wako sasa kuanza kutamba kimataifa. Umejipanga vipi kuendelea kuwasha moto kimataifa zaidi?
Bwana, sasa hivi nikilipata jitu ni kulichimbia kaburi tu. Lolote lile ninavyokuambia nikilipata mbele yani ni kulipiga ngumi kali, ni kulichimbia kaburi. Kama ulivyoambiwa. Yani Mo Strong kantangaze, yani asili yake kuua wadudu wanaoharibu mazao. Kwa hiyo anaokaa mbele sasa hivi ni kuliua tu kama Mo Strong inayotumika. Kwa hiyo akawa akijua hii Mo Strong inashirikiana na Mo Vili, ni ngumi ya kigeni kantangaze, lazima apigwe mtu ngumi na apoteze maisha. Pambano linakuja mbele. Na hili swala sio naongea, wakajua tu jamaa anatumia brand ya mdomo. Eh bwana, kinachomkuta mtu ulimwengu unashuka. Sio yeye atashuka kwa sababu yeye atakuwa shakufa. Atashuka nini? Ila ulimwengu utashuka. Mandonga imekuwaje, mbona kabadilika? Sumu naongezwa na wakurugenzi. Sumu naongezwa na wadhamini. Nilipopewa gari moja tu ya kutembelea ndogo, nikachanganyikiwa yani. Sasa leo Mo Strong kasema hakuna wewe, Mandonga tulia. Twende ukachukue nyani mmoja wa kutamba. Twende showroom, ndo kanikabidhi mkurugenzi. Akanikabidhi chombo. Sasa hiyo chombo sina mengi ya kusimulia sana zaidi ya kumshukuru Mo Green na kuitangaza ngumi yangu ya kigeni. Mo Strong kantangaze, Mandonga mtukazi.